Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. CarryMastory ameweza pia kutia neno kuhusiana na usiku wa talaka wa Zailisa ambao ni sherehe party ambayo imeandaliwa na Lamata Village chini ya uongozi wa Lamata Lea. Na hapa CarryMastory bwana wameposti hili gurupu la usiku wa talaka ambalo tayari limeshatengenezwa, na hapa kuna baadhi ya watu walikuwa wakichati na Zailisa akaja akasema vijora vyetu vishafika dada. Unaona bwana anamuuliza Lamata Lea. Sasa CarryMastory hapa amekuja na kusema hii ndo talaka nginja nginja. Zai ananifurahishaga sana, hana jambo dogo. Aliolewa kwa mbwembwe, anaachika kwa mbwembwe vile vile. Huyu akaja akasema kwamba uvivu tu wa kuigiza. Kwa sababu kwamba anataka attention tu, hana jipya. Mdangaji huyo kwamba mdangaji utamjua tu. Kwa sababu kwamba kuhusu ile dua lizi vipi inaishia wapi? Pia akasema kwamba kujishushia heshima tu. Kwa sababu kwamba Waswahili bwana kelele nyingi, kumbe hawana hela, wanavaa nguo za bure, shame on you. Kwa sababu kwamba kama Manara hatajibu kweli hainogi. Pia akasema pia kwamba kwa hiyo mtu akienda bila nida na vipedo ndo inatakiwa isidinde. Pia akasema kwamba sio vizuri jamani kusherehekea talaka hata kama ulikuwa unapita. Anasema kwamba huko ni kukosa maadili na hekima, haijakaa poa kabisa. Manara tusubiri tu kwamba Manara tunasubiri tu muda kwamba atataja tarehe ya harusi yake nyingine. Sijui wenzetu wamebahatika, kwamba sijui wenzetu wamebahatika, unaachika au unaachwa leo kidogo tu tayari ndoa. Yakasa kwamba wanawake wenzangu tujifunze kitu hasa tuliokuwa kwenye ndoa. Ndoa si kitu tu, ndoa ni baraka kutoka kwa Mungu, na hii ni kwa dini zote, haijalishi we dini gani. Ndoa ni baraka ambayo Mwenyezi Mungu anakupa. Jukumu lako ni kuheshimu na kuitunza, na ikitokea mmeshindwana nyie wawili, basi msitiliane na msitoleane aibu zenu na wala kusherehekea talaka, maana talaka ni chukizo kubwa kwa Mungu, hapendezwi nalo kabisa. Maadili kwamba basi mandhari imetokea, mmeachana, mwachane kwa wema. Mungu awalinde wote ambao mpo kwenye ndoa. Anasema anawaepusha na mitihani yote, awape maisha ya furaha na amani.